Kwamba nimetembelea maeneo yote katika vipando, katika ufugaji wa samaki, kilimo cha ushirikishwaji ambacho kinaanza kutoka maji ya mlimani ambayo yanakwenda kufanya kazi ya kwenda kumwagia kwenye mpunga, baadaye yanakuja kutengeneza uyoga, ng'ombe wa maziwa, mbuzi wa maziwa, ufugaji wa kuku na kadhalika. Ukiangalia sasa hivi na mwaka jana kumebadilika, sio kama mwaka jana ilivyokuwa. Mwaka jana ilikuwa tofauti kidogo, kwani nzuri, lakini mwaka huu tena wameongeza uzuri zaidi, ubora zaidi. Ukiangalia kilimo cha magorofani pale, bustani imetengenezwa, utafikiria bustani ya maua, lakini kumbe ni mboga mboga ambazo kwa kweli sio vibaya mtu akatengeneza bustani kama ile nyumbani kwake badala ya kuweka maua, kwa sababu utaweka maua lakini maua utakuwa huyali, yanapendezesha macho. Lakini kwenye upandikizi kama ule wa kutengeneza bustani utakuwa unapata faida ya kupata mboga mboga tofauti, matunda tofauti. Na teknolojia ambayo imetumika sasa hivi pia ni teknolojia ya kisasa zaidi, ambayo inaweza kumjulisha mtu shambani kwake udongo sasa hivi umezidisha alkaline, udongo huu haufai, umekuwa na chumvi zaidi. Na tumejua jinsi pia ya kuweza kupunguza chumvi katika udongo kama imezidi, alkaline kama imezidi. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinatakiwa vijulikane kuliko kwenda tu kuchukua mbegu na kwenda kupanda alafu baadaye mtu anakuja kupata hasara. Kwa hiyo mimi ningewashauri sana wananchi wengi ambao wanaotaka kufanya kilimo na wanataka kufanya kilimo ambacho sio cha maeneo makubwa, kilimo cha eneo dogo cha eka moja, nusu eka, kilimo cha kwenye greenhouses, kilimo cha ufugaji ambacho tunafanya zero grazing, waje waone jinsi ya kufanya mambo yao na ujifunze hapa katika Ilala. Kwa sababu hata kule Dar es Salaam watu kiwaambia kuna kilimo wanaweza kuambia kilimo mnalimia wapi? Mnalimia kwenye lami. Lakini kilimo kipo. Hawa wafugaji wengi na wafugaji pamoja na wakulima waliopo hapa wote wanatoka Dar es Salaam, ingawa sio katikati ya mji, wanatoka maeneo ya Chanika, Kinyerezi. Wote hawa ni wafugaji pamoja na wavuvi wenye kilimo cha mabwawa, kilimo hiki cha mboga mboga. Kwa hiyo mimi ningeshauri watu waje waweze kujifunza, kwa sababu kujifunza huku ndipo kutaweza watu kuwaondoa katika hali ya umaskini na kupeleka kwenye kipato kile cha kati, hasa kwa vijana. Baada ya vijana wengi kukimbilia mjini tu na kukaa, au wengine kwenda kufanya biashara hizo ambazo kila mtu anazifanya.
Jina naitwa Esther Masome, mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika katika halmashauri ya manispaa ya Ilala. Niko hapa Morogoro kwenye maeneo ya maonesho kanda ya Mashariki. Hili eneo ni la Ilala. Mazao haya mnayoyaona yameoteshwa na manispaa ya Ilala. Ilala tuko vizuri, Ilala tuko mjini, lakini tuna kilimo cha mjini na kilimo cha ajili ya wakulima wa kawaida. Hapa nimepokea maelekezo kutoka kwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Sophia Mjema. Maelekezo yale nimeyapokea, tutaenda kuyatekeleza. Pamoja na hayo tulishaanza kuyatekeleza kwa sababu tunacho kituo chetu cha mafunzo kiko kata ya Pugu, mtaa wa Kinyamwezi. Kile ni kituo kwa ajili ya mafunzo ya wakulima. Kwa hiyo mnayoona hapa yote yako kule kwenye kituo na mengine ambayo tumeshindwa kuyaleta lakini bado yako kule kwenye kituo. Niwakaribishe sana wananchi mlioko Morogoro, kanda yote ya Mashariki na wale tu wasafiri wapita njia mnaopita, mje muone jinsi tulivyotekeleza kauli mbiu ya mwaka huu, kilimo, mifugo na uvuvi kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi. Karibuni sana. Ilala ni Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio Tanzania. Karibuni mjionee, mjifunze, mchukue mafunzo haya myapeleke kwenye maeneo yenu ya kazi. Karibuni sana ndugu wakulima na wafugaji wote. Nashukuru kwa kunisikiliza.